Kutoka Bunge nilikuwa nimekusudia kuwaita kwa mafungu, maana unajua hawa NMB wakati wengine wakiwaona wabunge wanafanana namna fulani hivi wanahisi huyu naye ni mbunge. Kwa nilikusudia kuwaita kwa mafungu ili wawaone mnapokuja hapa mbele.
Ruksa, ruksa, ruksa.
Niwarejeshe Jamani, leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo tufurahi jamani, hebu pigeni makofi mliokaa huko nyuma. Leo ni siku ya furaha. Sasa hapa tutaondoka kwa makundi. Tutaondoka kwa makundi ili wawe wanawatazama mnapokwenda. Si ndio jamani? Bunge oye! Bunge oye! Wale walimu wakufunzi wetu wako hapo ama wamebaki wamekaa kule?
Wakufunzi wote njooni mbele,
Wakufunzi, mkufunzi mmoja, wengine kama kuna aliyekaa huko aje huku mbele. Wakufunzi wale wa michezo huku mbele jamani.
na yule mtaalamu.
Sana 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 NMB Bank kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuliandaa bonanza hili kwa viwango vya kimataifa. Nadhani wote tulioko hapa tumeona hivyo viwango, si tumeviona jamani? Wapigeni makofi NMB, wamefanya kazi nzuri sana. Sasa ndugu zangu, baada ya kuwapongeza, tuwashukuru sana watu wote tulioko hapa mbele na wenzetu ambao hawajapata fursa ya kuja, ikiwa ni pamoja na watumishi wa Bunge, wengine wako ofisini mpaka muda huu kwa sababu ya kazi. Tumegawana majukumu, wengine tuko hapa, wengine wamebaki huko, lakini sisi sote kwa ujumla mmetupa heshima kubwa sana. Tumefurahi sana kuwa hapa, na kwa kweli mambo ni mazito na hata sisi tunayaona uzito wake. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tunawashukuru sana sana sana. Siku ya leo mmekuwa pamoja nasi, tumefanya mazoezi pamoja, kwa hiyo mmetuongezea afya, tunawashukuru sana. Lakini pia tumepata fursa ya kusikia fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na NMB. Tunawashukuru kwa taarifa mbalimbali ambazo tumezipata na fursa mbalimbali, asanteni sana. Na kwa sababu kuna wengine ambao wamekuja hapa na hawakupata fursa ya kuwa nasi ile asubuhi, lakini tunawashukuru pia kwa msaada mlioutoa wa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya kusaidia hospitali yetu ya Uhuru kule Chamwino. Asanteni sana kwa vifaa mlivyovitoa. Tunafahamu mmetumia pesa nyingi kwa ajili ya vile vifaa, lakini pia pesa nyingi ili sisi wabunge tuwepo hapa, ili sisi na watumishi wa bunge tuwepo hapa. Tunawashukuru sana kwa kutujali na muendelee kufanya hivyo. Kwa namna tulivyosikia hapa mbele ukizungumza ulipokuwa na kikosi chako, umesema mwakani mtajipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini mwakani viwango vitazidi kuwa vya kimataifa na kupanda juu, na tunashukuru sana sana sana, tumefurahi sana. Niseme kidogo kwa sababu leo jamani ni siku ya michezo. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba mwaka huu angalau kombe moja tumewapa NMB. Jipigeni makofi NMB kwa sababu mwaka tulikuwa tunawakaribisha. Mwaka huu mmekaribia vizuri, tukawaachia kombe moja. Msiwe na wasiwasi, mwakani tunaweza kutafakari tukawaachia wale kuku wote wawili tukawapa. Lakini kuhusu makombe siwezi kusema sana, lakini kwa kweli mwaka huu mmeonyesha ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza pamoja na majukumu makubwa mlionayo, tunajua kwamba pia mnajitahidi kufanya mazoezi. Leo si siku ya kuzungumza sana kwamba kama walikuwepo mawakala ama hawakuwepo, hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja kama mawakala ndio walioleta ule ushindani ama hapana. Lakini kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri zaidi kwa sababu timu ya upande mmoja ikiwa na magoli yanaingia tu kidogo na mchezo unapoteza ule mvuto. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwamba mwaka huu mlijitahidi kufanya mazoezi pamoja na kazi nzuri ya kutuhudumia kama wananchi, kama benki. Mlitoa huduma lakini pia mmefanya mazoezi na mmeendelea kuwa pamoja na taifa hili katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Sasa wakati mkienda kujiandaa kwa ajili ya mwakani, hapa mbele tuko vizuri au nasemaje? Tuko vizuri na ili kombe moja mlilochukua kama nilivyosema, kwa kweli tulikuwa tumeshakubaliana kwamba Fikiria kuwapa kombe kama hivi kila mwaka, mambo yataendelea kuwa mzuri, na naamini kwa mikopo ya wafanyakazi wa Bunge na waheshimiwa wabunge, kwa hili kombe ambalo tumewaachia, mnaenda kupunguza kidogo ile riba kwa taasisi ya Bunge. Asanteni sana NMB, tumefurahi sana sana na tunawakaribisha muendelee kushirikiana nasi kama ambavyo mmeonyesha ushirikiano mkubwa kwa mwaka huu. Tunaamini tutawaona tena. Ndugu zangu, haya niliyoyasema hapa ni machache, lakini yako mengi ambayo tunashirikiana na tukikutana kwenye hayo tutayazungumza hayo. Leo ni siku ya michezo, lakini tunawashukuru sana kwa kuwa karibu nasi. Asanteni sana sana sana. Sasa nilisema nitawarudisha kwa makundi ili watu wawaone, maana kuna watu wakimwona Mheshimiwa Simai hivyo wanasema yule ni mbunge wa wapi? Wakimwona Mheshimiwa Anatropia wanasema jamani, yule naye ni mbunge. Jamani, kwa hiyo wako wabunge wa kila aina, wako wale walioshiba, wako wale kidogo tunaendelea kuwanywesha uji
Ya.
na wenyewe wapo. Jamani, tuanze na wakufunzi, wao watatangulia kuondoka. DJ muziki mbili, wamo Yanga, wamo Simba, wamo kila timu, wamo hata Azam, hata NMB humu wamo. Kwa hiyo DJ unaweza ukatupeleka na wimbo wa Yanga ili tuwe tumewapongeza Yanga, pamoja na kwamba Simba tupo hapa na Yanga tupo na Azam, Mbeya City tupo, wote sisi na Prisons tupo.
Na Dodoma Jiji tumo. Wewe DJ wewe usifanye hujasikia eh?
DJ, wimbo wa Yanga unao huna? Tupige sisi wenyewe. Unao huna? Haya, asante sana.
Acha wewe. Aje. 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 Weka vitu. Everybody.